Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Unapokuwa umefikia wakati wa uchungu, unapoenda kujifungua, ukipelekwa pale zahanati, ukimfuata daktari anakwambia kamwite kitongoji.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara wa mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Asa Makanika, wananchi wa kijiji cha Pamila wamesema baadhi ya watumishi wanakiuka maadili ya kazi na kusababisha wagonjwa kukosa huduma bora za matibabu.
Nilipelekwa pale kujifungua asubuhi, nikaambiwa nenda Rusesa, nikaambiwa mimi sina hela. Waliponiambia hivi, we kama hauna hela umekuja kufanyeje? Mimi kama mzazi iliniuma sana kujifungulia pale kwenye simenti, nikakaa muda wa nusu saa bila kusaidiwa, kondo ilikuwa halijatoka. Je, ningepata itirafu nikafa, ningesaidiwa na nani?
Hawa unaowaona wanang'aa kwa sura, lakini roho zao ni magaidi wakubwa sana. Hospitali imebaki inayotusaidia iwe donda, iwe homa, iwe nini, ni Rusesa. Hata kama mjamzito hana tatizo lolote la kihistoria ya kujifungua, utalazimishwa kwenda Rusesa. Kwa hiyo ombi letu kwako na kwa mkurugenzi, tusaidie hawa, sijui ni manesi, sijui ni waganga, tunaomba wahamishwe wote, tuletewe wengine wapya.
Hali hiyo ikamfanya mbunge Makanika kumtaka mganga mfawidhi wa zahanati ya kijiji cha Pamila Abdalla Mweche kujibu tuhuma hizo.
Tunategemea huduma zenu mzitoe kwa kuelewa na kwa ustaarabu. Kwanza kabisa utangulize utu. Yako mashtaka matatu, nataka unijibu kwa kifupi. Umesikia kabisa, wanafika mahara wanaona huduma mnazowapa hamna hata moyo wa kibinadamu hata kidogo.
Wajawazito mimba ya kwanza hataki kujifungulia zahanati. Kuanzia mimba ya tano hataki kujifungulia zahanati. Yule mama ilikuwa ni mimba ya tano. Yule mama umemkamata uchungu, yuko kanisani, sijui alisema mwenyewe hivyo. Kaja pale tayari uchungu yuko furu kabisa. Na wakati huo tulishamshauri akajifungulia kwenye kituo cha afya, sio zahanati. Katika kumwelekeza yale maelekezo, ghafla akaanza kupushi pale pale.
Kisha mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Asa Makanika akatoa ushauri na maelekezo kwa watumishi wanaokiuka kanuni na sheria za kazi.
Katika utaalamu wa haraka haraka na kuelewa mambo, naelewa hii jamii umeifanya kuwa adui, sio rafiki. Aidha kwa maneno na majibu unayowapa sio mazuri. Na mkurugenzi, changamoto kama hizi hawa watumishi wanaolalamikiwa wabadilisheni vituo. Sawa? Anaweza kuwa ameshindikana kueleweka hapa, aenda akaseme na watu wengine.
Kutoka kijiji cha Pamila, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.